Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Ilikuwa ni ngumu sana kutafakari safari ya maisha yangu, hasa kuifikia ndoto yangu. Safari iliyogubikwa na changamoto na vikwazo vingi, lakini hekima, busara na utu ndivyo vinavyochangizwa. Juhudi na maarifa ulionayo vimekufanya kuwa tofauti sana kwangu na kutamani kuendelea kuyatazama maisha yako kama mfano bora kwangu. Yeyote aliyekujua ukiwa mtoto mdogo hata kuheshimu ukiwa mkubwa. Ni methali ya Kiarabu. Kwa ufupi, mazoea huzaa hata wivu. Wagiriki au Wayunani wa zamani walimzungumzia mtu mwenye shamba la ngano lenye ukamilifu. Watu walistaajabia shamba lake, mabua yote yalikuwa na urefu sawa. Walipomuuliza namna gani mabua yote ya ngano yalikuwa na urefu sawa, alijibu jibu rahisi tu, kila mbegu inatokeza kichwa kuzidi nyingine na kata kichwa. Huo ulikuwa ni utangulizi tu, nia sio kuwahubiria kuhusu maandiko. Imepita miaka kadhaa tangu familia ya mzee Mayai ishushiwe neema ya kuzaliwa kwa mtoto wake Ally Mayai, aliyejaliwa kipaji cha kipekee katika mguu wake na ndani ya ubongo wake uliojaa maarifa na weredi katika soka. Ila basi tunyweni divai hii, ni kama madini yake, nami nimeleta. Leo ni siku pekee sana, moyo wangu umegubikwa na furaha isiyoelezeka. Nikitaka kujaza kibaba hakitoshi, wala sita haikai saba inakaa nane. Nafsi ikanisuta kuandika kitu kuhusu Ally Mayai. Nimejaribu kutazama soka la mataifa ya magharibi, hatimaye kalamu yangu imerejea nyumbani kuweza kuandika kilichopo moyoni mwangu na kuangaza hii leo, siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Ally Mayai. Ally Mayai Tembele, huyu ni Mnyamwezi na mzaliwa wa mkoa wa Tabora katika hospitali ya Kalunde. Alizaliwa Agasti 15 miaka kadhaa iliyopita. Elimu ya msingi aliipata katika shule ya Kiezia iliyopo Kigoma mjini. Safari yake ya soka, Ally Mayai alianza kucheza soka rasmi tangu alipokuwa darasa la 5 katika shule ya msingi Kiezia iliyopo Kigoma mjini, alipochaguliwa na timu ya Umitashumta ya mkoa. Huo ndio ulikuwa mwanzo wa kucheza soka rasmi mwaka 1987. Mnamo mwaka 1988 na mwaka 1989 alikuwa anacheza pia Umitashumta hadi darasa la 7 akiwa nahodha wa timu ya mkoa. UMISETA alicheza miaka yote kuanzia kidato cha kwanza hadi kidato cha 4 mkoani Tabora. Kwani sekondari alisoma Tabora shule ya Uyui Sekondari na Mihayo Sekondari Tabora mjini. Mwaka 1990 alianza kucheza timu ya mtaani Rufita Sports Club iliyokuwa daraja la 4 mkoani Tabora kabla ya kujiunga na Gongoni Star ambayo ilikuwa daraja la 3 mwaka huo huo. Mwaka 1990 alianza kucheza timu ya mtaani Rufita Sports Club iliyokuwa daraja la 4 mkoani Tabora kabla ya kujiunga na Gongoni Star ambayo ilikuwa daraja la 3 mwaka huo huo. Kisha mwaka 1992 alijiunga na timu ya mahakama ambayo ilikuwa inalipia hadi ada za shule kwa wanafunzi wa sekondari. Mnamo mwaka 1994 hadi mwaka 1995 ndio alisajiliwa na timu ya CDA ya Dodoma baada ya mama yake kuwepo huko Dodoma, naye akaenda mara baada ya kumaliza elimu ya kidato cha 4 mwaka 1993. Alipofika Dodoma, kwanza aliitwa katika timu ya serikali za mitaa iliyokuwa inashiriki ligi daraja la 3, akashiriki mashindano ya kitaifa ya serikali za mitaa. Ndiyo makocha wa CDA na wachezaji wa CDA wa wakati huo wakamhitaji, lakini mama yake alikataa kwa kuwa alikuwa anajiandaa kwenda kidato cha 5. Baada ya mama yake kumzuia asijiunge na CDA, aliendelea kucheza katika timu ya serikali za mitaa hadi msimu wa mwaka 1994-95 ndipo akasajiliwa na CDA kwa kupewa viatu vya Adidas Copa Mundial. Huu ulikuwa ni mpira wa ridhaa pamoja na kucheza CDA, lakini alijiunga kidato cha 5 katika shule ya Ununio Boys Islamic High School iliyopo jijini Dar es Salaam mwaka 1996. Lakini alikuwa shuleni oni na ofu hadi ilipofika mwaka 1998 ndipo akajiunga na machampions wenyewe wakisema mabingwa wa kihistoria.
Klabu ya Yanga na kisha kuhamia Jitegemee High School mwaka 1999. Wakati anacheza CDA alichaguliwa timu ya taifa kwa mara ya kwanza mwaka 1996, timu ya chini ya miaka 23 na kisha timu ya wakubwa CDA. Pia alikuwa ni captain kuanzia mwaka 1996 hadi wakati anaondoka kwenda kujiunga na Yanga. Katika maisha ya kitaasisi hakuna safari ambayo huwezi kukosa mtu wa kukuvusha kwenda sehemu moja ama nyingine. Hata kwa Ally ilikuwa hivyo. Kocha aliyemsajili Yanga alikuwa ni Raul Shungu, naye ndiye aliyempanga kwa mara ya kwanza katika nafasi ya center half, yani beki wa kati. Wakati akiwa CDA na tangu UMISETA alikuwa akicheza nafasi ya kiungo mshambuliaji na wakati mwingine alikuwa anacheza halfback 6. Wakati huo namba 4 alikuwa halfback 4 na namba 6 alikuwa ni halfback 6 huku namba 5 akiwa ni center half. Maisha ni safari, wahenga walinena na kubadilisha uelekeo. Ni kawaida katika soka au maisha ya kawaida. Akiwa anacheza Yanga mwaka 1999 aliondoka akaenda Chile, Santiago, kutafuta timu na alikaa kule miezi karibu 6 hadi visa ilipoisha muda wake, akashindwa kwenda Mexico kwa kuwa alitakiwa kurudi nyumbani kwanza ili kuomba visa upya. Akiwa Chile alifanya majaribio katika timu za Colo Colo na La Katolika za daraja la kwanza, lakini masuala ya vibali yaligoma. Wakati huo katika msafara alikuwa na Edibily Lunyamila, Abdalla Sebebe na Ephraim Makoye. Mwaka 2000 alifanikiwa kucheza ligi ya India katika timu ya East Bengal iliyopo mjini Calcutta, huko akicheza pia miezi 6. Baadaye wadhamini wa timu hiyo wakajitoa, hivyo wachezaji wa kigeni wote waliokuwepo wakati ule wakatakiwa kuondoka. Huko kulikuwa na wachezaji wa Kenya, wa Nigeria ambao walikuwa wengi katika vilabu vya India kwa wakati huo. Kwa mara ya kwanza kuitwa timu ya taifa ilikuwa ni mwaka 1996, wakati huo kocha akiwa ni Sunday Kayuni. Akiwa katika timu ya taifa hakufanikiwa kufunga magoli katika mechi za mashindano, ila katika mechi za kirafiki aliweza kufunga. Lakini pia amewahi kufanikiwa kutoa tuzo akiwa kwenye mashindano ya UMISETA. Aliwahi kuwa mchezaji bora wa mashindano hayo, hii ikiwa ni tuzo binafsi. Kwa upande wa tuzo ya timu aliweza kupata ya ubingwa wa klabu bingwa Afrika Mashariki na Kati Kampala mwaka 1999, na ndiyo yalikuwa mashindano yake ya kwanza akichezea Yanga, na ubingwa wa ligi kuu mwaka 2000. Kama ilivyo kwa wachezaji wengine kufanya kazi za taaluma zao baada ya kuachana na soka, ipo hivyo kwake pia. Kwa sasa Ally Mayai ni afisa biashara na mwandamizi katika mamlaka ya viwanja vya ndege Tanzania na mchambuzi wa soka kutoka Azam TV. Pia ni kocha wa soka mwenye leseni ya CAF Class C na mwandishi wa makala za michezo katika gazeti la Mwanaspoti. Mwisho ndipo akawaambia uchambuzi huu ni uhalisia wangu na madini haya yatokayo kichwani mwangu ni kwa ajili ya maendeleo ya soka la Tanzania na manufaa ya wachezaji na Watanzania kwa ujumla kama ondoleo la dhambi. Nami nitafanya hivi kwa kukukumbuka makuu yaliyonikuka. Mungu akufanyie heri na kuzidishie baraka katika kila hatua ya maisha yako, na ifanye leo iwe chanzo cha kile unachokitaka kesho. Jina langu naitwa Almanus Mwasenga, mwandishi na msimuliaji wa makala hii, lakini pia unaweza kunifuata Instagram kwa jina @Almanus. Asante.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 07548470 04. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.